How are you guys? I hope you're doing okay. And leo tunaanza kwa nyumba ya Mark. Tunaona Neema anapiga simu hapo akilia. Then Mark akakuja akakaa kando yake akamuuliza ni nini mbaya. Neema akasema it's Naomi. Si Mark akauliza ni nini? So Neema akasema amelose mtoto wake. Akamuuliza kwani alimiscarry ama? Then Neema akasema hata sijui, hajanielezea in detail. Then Mark akamuuliza na ako hospitali gani? Neema akasema hata hataki kuniambia, anataka tu kuwa peke yake. So Mark akamwambia oh, ni sawa basi, but Neema nikuulize, tutajuaje Naomi anasema ukweli? Neema akasema lakini ako na reason gani hiyo ya kunidanganya? After all anajua date yake ya kujifungua. Then Mark akasema eh, okay. So Neema akasema I just feel for her kwa sababu ametakanga mtoto toka kitambo and now that amelose mtoto sahi hata hataki anybody around her, so hata siwezi kuwa there for her. Si ndio Mark akamwambia everything is gonna be okay. So Neema akamwambia anyway, ulipatana na Joseph? Mark akamwambia yeye nilipatana na yeye. So si Neema akamwambia and so Mark akamwambia bado tu hataki story zangu, but ilibidi tu nimwambie everything about Kate. That is the only way ningeweza kumwongelesha anisikize. So si Neema akamwambia oh, so now anajua kila kitu. Mark akamwambia yeye. So hapo Neema akamuuliza so anakaa wapi saa hii? Mark akasema anakaa kwa hoteli. Nimejaribu kumconvince akuje huku but amesema anataka kufikiria kwanza. Si Neema akamwambia it's okay. Sometimes maybe hata ni ile clip yako ulimtumia bado inamsumbua, so just give him time na ukuwa optimistic, itakuwa tu sawa. Si Mark akamwambia it's okay. Tukuje kwa Karen na Jackie wako hapo kwa nyumba. Mnakumbuka Karen ilikuwa aenda kwa function ya Eddie? Yeah, that one. So hapo Karen anajiprepare, wanashinda wamechagua nguo. Then Jackie akamwonyesha ingine akamwambia na hii. Then Karen akasema ai, kwani tunashindana na wewe na venye ni mimi ndio nafaa kuchagua hapa. So Jackie akamwambia basi amua peke yako. Then Karen akasema lakini sitaki kuwa too official, as in nataka tu kukuwa casual plus hot. Sasa hapo Jackie akamwambia say I thought Karen ulikuwa umeniambia that umeget over Eddie, mbona sasa unataka kuvaa hivyo tena? As in kwani dressing ina matter ama your presence? Karen akasema hapana, mi sijali story na Eddie but nataka tu place nikiingia hivyo wananiona, wanaona class. So si hapo Jackie akamwambia I get. So Karen akasema yeah, after all hata huko huko na wanaume so siwezi mind ku attract your attention. Si hapo Jackie akasema I can't imagine ile aibu itakuwa kwa uso ya Eddie, nataka tu kumuona. So si Karen akamwambia ai, kwani si mbona usikuje? Then Jackie akasema unakumbuka alikujanga kuomba usaidizi kwangu na najua mimi na wewe ni marafiki, so akituona pamoja itakuwa shida. Karen akamwambia ai, si tuta pretend hatujaipatana that imekuwa so long tangu tuonane. So Jackie akamwambia are you for real? So Karen akamwambia plus hata hivyo the more reason hata alikujanga kukuomba msaada na hukumsaidia, utaenda ku apologize ujifanye unataka kusupport business yake. So si hapo Jackie akasema but hata sikuwa prepared. Karen akamwambia I see, I have everything yenye unaweza taka kujiprepare, so take your time, it's up to you. Yes, pia najua huwezi kosa ujanja. Si Jackie akamwambia it's okay, so sorry for the background noise. Anyway, tuendelee tukuje kwa Duncan mwenye anapiga simu sasa, anapigia client akimwambia oh, mwenye aliniuzia hii kampuni alikuwa na cancer, that's why ilibidi aniuzie hii kampuni ndio apate pesa ya matibabu ndio aende majuu. So ni kama hawakuelewana. Then Duncan akamwambia but mwenye aliniuzia kampuni aliniambia that you are one of the top clients, as in mwenye anahayaringi gari sana sana huku. Kumbe huyo mtu mwenye Duncan anapigia simu hata hajawahi haya gari huko. Na after hiyo call Duncan akapigiwa simu na nani? Na bank. Imagine bank sasa wanataka nini, pesa zao zianze kulipwa, na Duncan mwenyewe hata pesa sasa zimeanza kupotea. So si hapo Duncan akawaambia tu I promise you nitawalipa by the end of the week. So after promising the bank wakamalizana na hiyo call, then Duncan akaanza kuregret sasa akisema nitaambia nini watu, nitafanya nini hata. Haya, tutoke hapo, ni kama leo tuna launch ile hoteli ya Eddie ama ni club, I don't know. So tunaona Eddie ako so ready na Jojo akafika na Jaden, si wakakaribishwa. So Jojo akasema this place looks so dope. So babake akamwambia I did it for you my princess, wewe ndio ulikuwa unataka hivi. So si Jojo akamwambia thank you, na akageukia Jaden akamwambia Jaden, what do you think? Jaden akamwambia inakaa vizuri sana, congrats. Sidi akamwambia thank you so much. Na Lady akamwambia pia wewe umeng'ara sana leo, as in you look so beautiful. Jojo akamwambia ah, you're making me blush. Then Lady akamwambia for real you look so dope.
Then George akauliza lakini watu wengine wako wapi? So Eddie akamwambia wewe ndio ulikuwa unataka kuona sana venye kulikuwa, nikaamua kukuinvite wa kwanza. Watu wengine probably wako kwa njia. So si George akasema ni sawa. Then Eddie akamwambia na by the way hapa you are just like a boss, so you can sit anywhere, move around, order anything that you want. So si George akasema in that case mi nataka cocktail. Then Eddie akauliza Jaden, na wewe unataka nini? Jaden akasema any drink tu yenye si alcoholic. So George akamwambia tu babake, by the way he doesn't drink. So si hapo Eddie akasema sawa, got it. So after Eddie ameenda, George akasema that is my dad for you, very different, elegant. Ona tu venye inakaa, this is very dope. I just love it. So si Jaden akanyamaza tu. Tukuje kwa nyumba ya Sharon, tunaona Val ako hapo anameka call. Then Sharon akakuja akaketi akasema sijui kwa nini babako achukui simu. Then Val akaendelea kupiga simu, then mtu akareceive, si akasema hey dear. So si hapo Sharon akasema huyu ni babako? Val akamwambia hapana, relax. Then so si hapo Val akamwambia huyu mwenye ako kwa call of course ni Amani, akamwambia usiseme na kustalk, ni venye George aliniambia that tumerudi. Amani akamwambia oh sorry, siku receive call yako on time, nilikuwa kwa shower sikusikia. So si Val akamwambia it's okay, na by the way umerudi for good ama? Amani akasema siko sure at the moment. Then Val akamwambia it's okay, mi nitakuwa tu tour guide wako wa hii area, nikuchukue places supu supu hadi hata huwezi tamani kurudi tena. Then Amani akamwambia thanks. Then akamwambia Val, hebu tuongee baadaye, niko na some stuff yenye nafanya hapa. Then Val akamwambia ni sawa basi. It was so nice hearing your voice. So si Amani akamwambia okay. So after hiyo call, Val akamwambia mamake, hey mom, this guy is really driving me cuckoo. So si hapo Sharon akamwambia kuku he nama. So si hapo Val akamwambia hapana mama, I mean anani drive crazy, as in ananichizisha tu. Jina hata nikisikia sauti yake napatwa tu na goosebumps. So si hapo Sharon akamuuliza, ah, hata yeye anapatwa na goosebumps hivyo? Then Val akasema come on mom, huu boy tu lazima akuwe chali yangu. We niombee tu. Hebu imagine anitembeza kwa bike yake nikiwa nimekaa nyuma yake, nimemlalia kwa mgongo, alafu nywele yangu inapeperuka tu, inapeperushwa na upepo. Na Sharon akamwambia tema hiyo kitu. Acha sasa nikwambie ukweli Val, unaona nini, huyo kijana alishanyakuliwa kama tu venye Jaden alinyakuliwa. Alafu hiyo kupeperuka ya nywele kwako this time around haitakuwa inapeperuka. Kitu chako inapeperuka hapa ni handkerchief ya machozi. So Val akasimama akaenda, mamake akamwambia mi bora nishakwambia. Tutoke hapo tukuje kwa Jojo mwenye zake zimeshika after kukunywa cocktail. So kwa hapo anafanya ka live na anaambia watu come one come all, this is the best joint, as in ana advertise to business ya babake. Then after amesema sema sifa zake akageukia penye Jaden akasema look who is here. So si Jaden akamstopisha akamwambia wacha, is it really necessary? Jojo akasema of course babe, kwani ni nini mbaya? Mbona unakaa kuboeka hivyo? Mbona unabo? Hebu take a taste of this, itakuchangamsha. So si Jaden akamwambia are you for real? Jojo akamwambia haikuleweshi, inakuchangamsha tu. Jaden akamwambia haiwezekani, sitaki. So si hapo Jojo akasema kama acha nikuorderie moja, na akaitisha. Then Jaden akaboeka akasimama akatoka. So Jojo akamfuata nyuma. And as kina Jaden wanatoka, kuna a lady mwenye anaingia ako na dress ya black na ameficha uso. I'm guessing ni Jackie. So huku nje Jaden amesimamishwa na Jojo. Then Jaden akamuuliza Jojo, na kubwa Jojo? Jojo akamwambia come on, I was just joking with you. Then Jaden akamwambia joking? Wewe unajua tu vizuri silewangi. Jojo akamwambia I know, nilikuwa tu na kutease. Then Jaden akamwambia uh-uh. Knowing very well that nililose wazazi juzi, siwezi fanya kitu kama hii. Jojo akamwambia come on. Then Jaden akaamua kwenda home. So Jojo akamwambia sawa basi, goodbye. So venye Jaden ameenda, kumbe Karen alikuwa anachungulia penye Jojo ako. Jojo mwenyewe amelewa hata haizi notice that Jaden ameboeka. Tukuja kwa Jackie mwenye alikuwa ashaingia ametulia hapo. The lady alikuwa kwa call akiambiana that everything is set na wanangoja tu hao watu. Then after hiyo call akamwambia the lady karibu, hakuwa ameona that ni Jackie. Si Jackie akamwambia your joint really looks good. So si hapo Eddie akamnotice akamwambia Jackie, how dare you show yourself here? Jackie akamwambia kama ni relax, tulia kwanza. So si Eddie akamwambia ah ah, wewe ulikataa kunisaidia wakati nilikuwa nakuhitaji the most. Jackie akamwambia that's why I'm here, si utulie tu, keti chini tuongee. Eddie akamsikiza. So si Jackie akamwambia I really wanted kukusaidia but uconsider that nilikuwa kwa unpaid leave.
So si Eddie akamwambia, "Ah, hiyo sio issue. Issue ni ati ulikataa kunisaidia kwa sababu Karen alikuwa beshte yako na tulikuwa na issue na Karen." Jackie akamwambia, "Hapana, it has nothing to do with Karen. Kama ingekuwa na anything to do with Karen, surely ningekuwa heartless that much hadi hata siku consider mtoto wako. Ama hakukwambia that alikuja akunililia?" Eddie akamwambia, "Of course she told me." So si hapo Karen akamwambia, "Yeah, so that means it has nothing to do with Karen. I really tried, but unajua hata wewe ulikuwa na kesi na kesi yako, si unajua banki iko na protocol. So hiyo kesi yako ilikuwa inafanya banki isikupe loan." So si hapo Eddie akamwambia, "Okay." Then Jackie akamwambia, "Well, that is why nimekuja hapa kukuapologizea kwa sababu I tried my best na haikuwezekana." So si Jackie akataka kusimama kutoka, but Eddie akamwambia, "Wait, you can stay." Jackie akaamua kutulia na akamwambia Eddie, "Thanks," but you can see that she has an evil smile. So anyway, tukuja kwa Jojo mwenye ako hapo ametulia anajaribu kumake call. Then Karen akatokelezea nyuma yake. Karen mwenyewe akapretend ni kama ameumia mguu. So si Jojo akaenda akamsaidia, akamkuja akamketisha. Then Karen akasema hii ni kiherehere tu ya kuvaa heels kama hujazoea. Jojo akamwambia, "But really your heels zinakaa poa sana." So si Karen akamwambia, "Thanks. By the way, I'm a bit confused. Is this the new joint ama kuna ingine?" Na Jojo akamwambia, "Ah, you're in the right place. Actually, it's my father's." So si Karen akamwambia, "Are you for real?" Jojo akasema yeah. So si Karen akamwambia, "But you're so humble. I mean, ingekuwa mtu mwingine angenitreat na madharau kiasi." Jojo akamwambia, "I know." Karen akamwambia Jojo, "Na by the way pia wewe unakaa smart sana." Jojo akamwambia, "Ai, mimi kweli hapana. Wewe kwanza ndo umevaa vizuri sana hata kunishinda." So si Karen akamwambia, "Thank you. Actually these clothes zinatoka kwa fashion cloth line yangu." Jojo akamwambia, "Please tell me more." Tukuja kwa Sharon mwenye bado anaendelea kupigia Duncan na Duncan achukui. Then Duncan akaingia kama amelewa. Sharon akamwambia Duncan, "Si tulikuwa tumeagree that haukunywi pombe tena, hii ni madharau gani sasa surely?" Duncan akamwambia Sharon, "Please nyamaza." Sharon akasema, "Ni nyamaza kwa nini Duncan?" Duncan akamwambia, "Wewe hujui stress niko nayo saa hii." So Sharon akamuuliza ni nini mbaya. Duncan akamwambia kuna gari moja yetu ilipata accident na hata hiyo sio issue. Issue ni insurance yake ni fake na hata sio ya hiyo gari pekee, gari zote kwa hiyo kampuni insurance zao ni fake. Sharon akamwambia, "Ni nini mbaya Duncan, ni nini unasema? Hmm? Mbona unanipea pressure? Unajaribu kufanya nini?" So si hapo Duncan akamwambia, "Pia mimi niko na stress." So Sharon akamwambia, "Na by the way umejaribu kupigia wale watu walikupea kampuni?" Duncan akamwambia, "Yeah, niliwapigia wote na lines zote zinasema ziko out of service." So si Sharon akamwambia, "Wa Duncan, tutafanya nini sasa?" So si Duncan akamwambia, "Itabidi tu nitoe pesa yangu kwa mfuko nianze kulipia hiyo magari." So si Sharon akamuuliza itakuwa how much hivi? Duncan akamwambia, "Hata usiulizie hiyo amount ni mingi sana, na by the way kitu worse ni ati deadline ya kulipa deni ya bank ishapita, so nafaa pia kulipa deni ya bank." So inakaa vitu hapa zina fall apart huko kwa nyumba ya tajiri. Anyway, tukuje kwa Karen mwenye ashaelezea Jojo kila kitu. Na Jojo akamwambia, "Where do you get your materials?" Then Karen akasema anazitoa abroad, specifically China na Turkey. So si hapo Jojo akamwambia, juu actually I'm a bit as in niko into fashion kiasi. Karen akamwambia, "Nilinotice venye niliingia, actually uko na body ya model, so do you model?" Jojo akamwambia, "I did it sometimes back but sahi not now." So Karen akamwambia, "Unfortunately, and nilikuwa nafikiria that nitapata model wa manguo zangu juu kuna nguo mingi sana zinakufit." Jojo akamwambia, "Are you for real? Cause actually mi siwezi mind." So si hapo Karen akamwambia, "In that case utachukua namba yangu basi." So si Jojo akampatia simu yake, Karen akaweka namba. Then Karen akamwambia, "Utanipigia tu alafu nipate namba yako pia." Si Jojo akamflash. So si Karen akapata phone namba ya Jojo. Then hapo Karen akamwambia, "Na by the way umesema hii ni nini ya babako?" Jojo akasema yeah. So si hapo Karen akasema, "Eh, enyewe ako na taste. Na ako wapi nimpatie flowers zake?" Jojo akamwambia, "Oh, just give me a minute niende nikutafutie." So Karen akabaki hapo tu amesmile kiivo. Wacha tuone Eddie atareactaje akiona Karen. Let's meet tomorrow for another one. Have a great time and thank you so much for always being here. Well appreciated.